Bana, tukiendelea kupashana yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri na kupeana update mbalimbali. Hapa sakata kubwa ambalo lipo mbele yetu kwa sasa ni juu ya kinachoendelea Simba Sports Club, kwa maana kuna up and down za hapa na pale kwamba mwekezaji ametoka mara amerudi mara imekuwa vipi. Watu wengi wamezungumza kwenye engo ambazo wanazijua wao, lakini mimi nataka nizungumze kiufundi zaidi, Simba wanapata athari gani? Hapa niko na mchambuzi wa michezo, niko na mdau mashuhuri kabisa kwenye mitandao ya kijamii Dominic Salamba, na ana kitu chake kinaitwa Jamvi la Dominic Salamba. Ukilifuata hilo unaokota pale, kuna maokoto huwa yanatoka pale, na ukifuatilia tu kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya ile ya Dominic Salamba na Jamvi la Jamvika na Salamba, unapata maokoto pale. Domi, habari yako?
Salama za kwako.
Safi. Tukianza moja kwa moja Simba, tumeona wana up and down za hapa na pale, mara mwekezaji ametoka, mara aliyekuwa mwenyekiti wa bodi amejiuzuru, mara hivi kumekuwa wajumbe wengine wamejiuzuru. Haya yote yanaenda kuathiri kwa namna gani Simba kwenye eneo la katikati ya kiwanja, kwa maana wana misimu mitatu hawajafanya vizuri kwenye michuano ya ndani. Wana misimu mitatu hawajafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana wamestack pale pale kwenye robo finali. Kwa level waliofika Simba, tunaamini hayo sio mafanikio tena ya kubakia robo finali, ukizingatia wenzao Yanga wameshatoa watu, wameshawapeleka timu mapumziko, kwa maana wameshawapa kalenda ya kurudi. Azam wanaendelea kufanya usajili wao, wako kwenye kipindi cha usajili, hawafanyi usajili, wanatengeneza uongozi. Hii inaenda kuwaathiri kuelekea msimu ujao kwa namna gani, ukizingatia ni mwezi wa 8 tu ligi inarudi?
Nafikiri athari yake sio nzuri, ni athari hasi kwa sababu kama ulivyozungumza kwamba kipindi cha mapumziko ni kipindi kichache ambacho tutegemea kuweza kuona benchi la ufundi likikabidhi ripoti kwa management, kwa maana ya viongozi, ili waweze kufanya tathmini na kuweza kujua palikuwa pana mapungufu yapi katika msimu uliomalizika na nini mawazo au maoni yao kwenye msimu unaokuja na area zipi ambazo wanatakiwa kuzifanyia kazi, na wakitoa option. Unajua kuna wakati benchi la ufundi wanakupatia mpaka option, pengine tungetazamia kwa upande wa ligi ya ndani tungempata huyu na huyu na huyu na huyu, kama huyu hapatikani basi tumpate huyu na huyu na huyu, na kimataifa tumecheza timu hizi na hii tumeangalia kuna nafasi hii anaweza cover huyu na huyu, it depends na budget nini ya club. Lakini mpaka saa hizi kwanza Mgunda alikuwa kwenye timu mpaka inakamilika, na palikuwa pana wametoa statement kwamba wanakwenda kutafuta mwalimu mwingine ambaye atakuja kukava nafasi ya Juma Mgunda baada ya kuwa amemaliza muda wake, lakini mpaka tunaanza mpaka muda huu maana yake hakuna kinachoendelea. Hilo jambo ambalo ukilifikiria linakuwa linafikirisha, lakini pia utajiuliza wakati huu ambako kuna hizi movement ambazo zinaendelea, kwa maana ya mwekezaji ambaye alikuwepo au mfadhili wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi, mara rais wa nani, mara mwenyekiti wa klabu na wadau wengine wamekuwa wako bize, kila mmoja kutaka kuona kwamba yuko sahihi kwa namna gani kwenye yale ambayo yametokea. Nani ambaye anapata nafasi ya kuweza kupitia hizo ripoti? Nani ambaye atakuwa na nafasi ya kuweza kuangalia usajili utakuwaje? Nani ambaye anafanya kazi ya kutafuta wachezaji hao? Ni kitu ambacho ukifikiria wakati mwingine unakosa majibu. Maana yake inakupa tafsiri ya kwamba wanaweza kwenda kufanya makosa yale yale ambayo waliyafanya katika misimu iliyopita, kitu ambacho kitakwenda kuwaathiri katika msimu unaokuja. Ni vema wangeamua kufanya kitu kimoja, kwa maana kwamba wakamaliza tofauti zao kwa haraka, au wakaendelea kusuguana katika msuguano ambao hautakwenda kuathiri mahusiano yao moja kwa moja. Lakini mnapokuwa mnatoka mitandaoni na kila mmoja akijaribu kumwanika mwingine, maana tayari unakwenda kutengeneza conflict kati yako na yule mtu moja kwa moja, kila mmoja akiamini kwamba alikuwa yuko right. Kwa hiyo uwezekano wa kukaa pamoja na kutengeneza kitu unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo ninachokifikiria mpaka sasa ni kwamba kama wasipokuwa makini wanaweza wakajikuta wanaendelea kulijima, kwa sababu hawatakuwa na muda wa kuweza kufanya clear sawa scouting ya wachezaji, lakini pia kuweza kujua ni maeneo gani ambayo yanatakiwa kiufundi wafanyia mabadiliko. Jana nilikuwa nasikia ripoti ya mfadhili kwa maana ya Mohamed Dewji akizungumza kwamba miongoni mwa area ambayo nafikiria ilikuwa na mapungufu ni eneo la wachezaji, na Simba ilikuwa inafahamika kwa mpira biriani, lakini saizi yule mpira mfanye ni umeondoka. Swala la msingi ni kuangalia kwamba toka mwanzo tulikuwa tunazungumza kwamba issue ya kwanza inaanzia kwa mwalimu. Je, huu muda ambao wanaendelea kubishana wameshajua ni mwalimu gani ambao atakwenda kumpata ili awarudishe kwenye ile falsafa yao?
Ambao walikuwa nao, kwa sababu falsafa iliharibiwa na makocha ambao waliwaleta, sio wachezaji. Yaani kosa ambalo lilifanya ni kwenda kumchukua Robertinho kwa mara ya kwanza, kwenda kumchukua Benchika. Hao walimu wote ni walimu wakubwa, lakini sio waumini wa kumiliki mpira katika maeneo yote. Hali leo hii unakwenda kutafuta kocha. Je, huyo kocha atakwenda kurudi kwenye falsafa za kina Sven, sawa, zile za kina Gomes da Rosa na watu wengine? Na kama ndivyo, kwenye kundi ambalo uko nalo ambao tayari lilipata walimu ambao walikuwa sio mfumo na wakaanza kwa wachezaji wengine ambao sio mfumo huo, au ambao uko nao unawafanyeje? Na wachezaji gani ambao utakwenda kuwachukua ambao waje kopo kwa haraka ili kuwezekana ligi ikienda kuanza uanze kurudi taratibu kwenye kile ambacho ulikuwa unakiamini. Kwa hiyo ukiangalia mambo haya ni mengi, lakini muda ambao uko nao ni muda mdogo. Leo tunavyozungumza hapa tunazungumzia ni tarehe 12 ya mwezi wa sita, almost bado siku 18 tuingie mwezi wa saba, mwezi ambao kimsingi ndio timu inatakiwa zianze maandalizi ya kambi. Kwa hiyo kama kuna mambo yote ya usajili yabidi yafanyike kipindi hiki mpaka kufikia tarehe 15, maana yake sajili zote zimekamilika, watu waanze kufuatia mambo ya vibali na vitu vingine, mambo ya working permit na vitu vingine vikae sawa, ili ikifika Julai timu zianze kujiandaa kwenda kwenye ufunguzi wa msimu, kwa maana kwenye michezo ya ngao, lakini pia hapo nyuma wanakuwa wana yale matamasha yao ya Simba Day na wananchi. Kwa nafikiri muda ni mchache, lakini wana mambo mengi ambayo kama hawatakuwa makini kwa umakini wake wanaweza wakajikuta badala ya kuendelea mbele watakuwa nyuma.